إلهي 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 وخلاقي إلهي.
Wapenzi wetu watazamaji wa Africa TV, karibuni katika sehemu ya pili ya sherehe ya Bulughul Maram. Kumbuka leo tupo katika hadithi ya 15, hadithi ya Ummu Salama, mama yetu huyu mke wa Mtume radhiallahu anha. Ummu Salama anasema kwamba Mtume anasema, alladhi yashrabu fi inai lfidda innama yujarjiru fi batnihi nara jahannam, yule ambaye anakunywa kwa kutumia chombo cha fedha, hakika si vinginevyo, ajue kwamba anavuta katika tumbo lake, anaingiza moto wa jahannam. Sasa yujarjiru, taban, na huu ni utafiti wa lugha kidogo. Yujarjiru, anasema Ibn Hajar, aljarjara sautun yuraddiduhu albairu fi hanjaratihi idha haja. Jarjara ni sauti anayoitoa punda, ngamia, inaitwa jarjara. Muda mwingine punda anatoa sauti kali kooni hapa, ile inaitwa aljarjara. Lakini maana nzima ya aljarjara, yule mtu yujarjiru, aljarjara ina maana asabu au tajarru, ni kumimina, kuvuta kooni, kumimina. Kwa hiyo kwa maana yujarjiru yasubu au yatajarrau, huyu ambaye anakunywa kwa kutumia chombo cha fedha, basi yasubu fi batnihi nara jahannam, yatajarrau fi batnihi nara jahannam, itakuwa anaingiza, anamiminia. Angalia msamiati yasubu, kwa maana anamiminia moto, anauingiza moto tena bila utaratibu, anautia tu bila utaratibu, sio ile kidogo kidogo, kwa maana anamimina kwa kiwango ambacho cha kumdhuru. Kwa hiyo hii yote ina maana ya kutoa au kuleta picha ya ubaya wa mtu kutumia vyombo vya dhahabu na fedha kwenye kula au kunywa. Hebu kidogo tupate faida neno jahannam, kwa sababu Mtume amesema katika moto wa jahannam. Neno jahannam tumelizoea, ni moja kati ya majina ya moto, lakini kwa nini imeitwa jahannam? Katika sherehe ya Imam Muslim, Sahihu Muslim bisharhi Nawawi, anasema kule summiyat bidhalika libudi qa'riha, moto wa jahannam umeitwa jahannam kutokana na kina chake kuwa kipo mbali mno. Rudi katika Riyadhu Salihin katika mlango wa al-khawf au unaofanana na hivyo, mlango takriban kama wa 50 hivi unaozungumzia hofu, mlango mmoja kabla ya mlango wa rajaa, utakuta mle hadithi nyingi. Jiwe limetupwa miaka 70 sijui mingapi, ndio linafika chini katika kina cha jahannam. Ni habari za kutisha, za kuogopesha, za kukufanya moyo wako urudi kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kina chake ni kirefu kiasi ambacho unatupa kitu sasa hivi kinachukua miaka mpaka kufika chini kabisa katika moto wa jahannam, na ndiyo makazi ya wanafiqin, wanafiq. Innal munafiqina fi darki al-asfal minan nar, watakuwa chini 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 katika moto. Pia wanasema imeitwa jahannam kutokana na kwamba mambo yake ni mazito, adhabu yake ni kali sana. Pia hiyo ni sababu ya kuitwa jahannam. Twende katika sheria zinazopatikana katika hiyo hadithi, fiqhul hadith. Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah katika Fathul Bari, kumbuka hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Ibn Hajar anasema fi hadhihi al-ahadithi, taban alikuwa amehitaji hadithi hii ambayo ndio tunaizungumzia leo, na kuna ahadithi zingine. Sasa hadithi hizi ndani yake tunapata nini? Tahrimul akli washurubi fi inai dhahabi walfidda, tunapata uharamu wa kula na kunywa. Hii ni fiqh anaitoa Ibn Hajar al-Asqalani ash-Shafi'i. Katika hizi hadithi tunajifunza uharamu wa kula na kunywa kwa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha.
Ala kulli mukallafin, ni haramu kula na kunywa kwa kutumia vyombo hivi kwa kila mukallaf. Mukallaf ni mtu ambaye amekamilisha masharti mawili, ameshabaligha, amepevuka na ana akili timamu na ni Muislamu. Kwa hiyo kila ambaye ni Muislamu baligh aqil anakatazwa, bali kauli raji mpaka makafiri wanazungumzishwa na furuul Islam. Hivi vipengele hivi watakuja kuadhibiwa navyo, japokuwa hawapati thawabu mpaka wasilimu kwanza, lakini watakuja kupewa adhabu kwa kuacha Uislamu na vipengele vyake vyote, sheria zake zote. Rajulan kana au imraatan, awe mwanaume awe mwanamke, ni haramu kula na kunywa kwa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Na kwa watu wengi ambao wanaishi maisha ya kawaida wanaweza wakaona hivi vitu mbona havina haja ya kuzungumzia, si tunakula kwa kutumia vitu sahani za vyuma na nini. Lakini watu wenye mapesa wanatumia hivi vitu, watumia sahani, vikombe vya dhahabu na fedha wanatumia, na katika mahoteli makubwa makubwa wanafanya hizi israfu. Alislamu naha an dhalik wa haramahu, amekataza, Uislamu umekataza sala hilo. Katika Al-Fathul Bari, sheria hiyo hadithi ambayo tumeitaja na namba zake, utakuta hayo maneno. Pia Al-Imamu Nawawi katika sherehe ya Muslim anakuambia kwa nini umeambiwa wewe unakunywa kinywaji labda soda kwenye kikombe cha dhahabu na fedha, au unakunywa maji kwenye kikombe cha fedha, glasi ya fedha, kwa nini uambiwe unakunywa moto? Anasema Al-Imamu Nawawi, summiya al-mashrubu naran li'annahu yaulu ilaiha, kile unachokinywa kimeitwa moto kwa sababu mwisho kitakuja kugeuka moto, kinaelekea kwenye kugeuka moto. Wewe sasa hivi unakunywa maji kwenye glasi ya dhahabu au fedha, hayo maji ni moto kwa sababu yanakuja kuwa moto baadaye siku ya Kiyama. Hii ni sawasawa na Allah aliposema wale wanaokula mali za yatima kwa dhulma wanakula moto. Maana yake zile mali zinakuja kugeuka moto. Aya inasema innal ladhina yaakuluna amwala liyatama dhulma innama yaakuluna fi butunihim nara wasayaslauna saira, katika Suratu Nisa. Hakika wale ambao wanakula mali za yatima kwa dhulma, si vinginevyo wafahamu kwamba wanakula moto na wataingia motoni. Kwa hiyo inafanana, anayekula mali za yatima anakula moto, anayekunywa kwa kutumia chombo cha fedha anakunywa moto wa Jahannam katika tumbo lake. Sala lingine ambalo amelizungumza al-Imamu Nawawi kwenye sherehe ya hadithi na kutoa mafunzo katika hii hadithi, anasema kwamba as-sawabu anna an-nahya yatanawalu jamia man yastamilu ina aldhahabi au alfidda min almuslimina walkufar. Ili katazo kauli raji linawapata wote watumiaji wa vyombo vya dhahabu na fedha, wawe Waislamu wawe wasiokuwa Waislamu. Yaani hata asiyekuwa Muislamu leo anatumia vyombo vya dhahabu na fedha. Na hata pale Mtume aliposema hivi ni vyombo vyao duniani, sisi tutatumia akhera, sio kama ameruhusiwa, amewaruhusu. Maana yake wao ndo hawaogopi kula na kunywa kutumia hivi hapa duniani, wao hawaogopi. Lakini Waislamu tunatakiwa tuogope mafunzo. Kwa hiyo hata makafiri maana yake kwa kutumia vitu kama hivi wataenda kuadhibiwa. Na hili ni swala ambalo refu katika masala ya usulu fiqhi, hal al-kufaru mukhatabuna bifuru'i ad-din am la? Je, vipengele makafiri wanazungumzishwa na vipengele vya dini, yani kuswali, kufunga na nini? Kauli raji vyote vinawahusu, kwanza wanatakiwa wasilimu. Kwa hiyo wataadhibiwa kwa kutokusilimu, na kwa kutokusilimu kwao wataadhibiwa kwa kitu kimoja kimoja ambacho hawakukifanya kwa sababu wamekataa kusilimu. Kufunga, kuswali na nini havikubaliwi mpaka wasilimu.
Lakini kama hawataki kusilimu wataadhibiwa pia kwa kuviacha hivi, kwa sababu walitakiwa wasilimu ili watekeleze maamrisho haya ya Allah kwa wanadamu wake wote. Ndugu zangu, kumbuka kwamba tunaiangalia hadithi ya 15 katika Bulughul Maram. Mtume anasema anayekula na kunywa kwa kutumia chombo cha fedha anaingiza moto wa Jahannam katika tumbo lake. Al-Imamu Nawawi rahimahullahu anaendelea kutaja sheria zinazopatikanwa ndani ya hiyo hadithi. Anasema wa ajmaa almuslimuna ala taharimi alakli washurbi fi inai dhahabi walfidda, Waislamu wote wamekubaliana uharamu wa kula na kunywa kupitia chombo cha dhahabu na fedha. Kwa swala la kwamba kula na kunywa kwa kutumia chombo cha dhahabu na fedha, uharamu wake ni swala ambalo muttafaqun alaihi, mujmaun alaihi, halina ikhtilaf. Tena ala rajuli wal mar'a, kwa mwanaume na mwanamke. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa dhahabu kama ni hereni, bangili, lakini sio kula na kunywa kutumia vyombo vya dhahabu na fedha. Pia analeta masala mengine. Mimi nimechukua juisi yangu nimetia kwenye chombo cha dhahabu au fedha nikanywa, nitapata madhambi ya kutumia hichi chombo au nitapata madhambi pia kile nilichokunywa kile nitahesabika ile sio juisi, nimekunywa kitu cha haramu. Kule Mtume alisema unatia moto kitageuka moto. Imamu Nawawi yeye anasema kwamba lau akala au shariba aswa bilfi'li wala yakunu almaakulu walmashrubu harama. Lau mtu akaleta ubishi akala au akanywa kwa kutumia chombo cha dhahabu au fedha, atakuwa amefanya haramu. Hichi kitendo alichofanya cha haramu, japokuwa juisi, soda vitabakia kuwa ni halali, lakini kitendo cha kutumia vile vyombo kwenye kula au kunywa ni haramu. Tayib. Ama vyombo vilivyotengenezwa na labda vioo vya thamani ya juu si tatizo, mtu anaweza akatumia. Anamaliza hivyo Al-Imamu Nawawi. Kuna maneno mazuri ya Al-Imamu Shaukani na wengine, kuna maneno ya Muhammad Sadiq Khan katika Rawdatun Nadia kwamba matumizi mengine ya kutawadhia, kuogea vyombo si neno, lakini kula na kunywa kwa kutumia vyombo hivi kwa kweli tumekatazwa. Leo tutosheke na maalumati hayo, elimu hiyo, uzinduzi huo. Tukutane katika kipindi kijacho insha Allah tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي.